Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nakuletea hivi punde ni kuhusiana na masuala ya kiusajili yanayoendelea katika hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili, dirisha lililofunguliwa mwezi wa 7 na litakalofungwa mwishoni mwa mwezi wa 8 katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2023-2024. Tunafahamu kwamba katika kipindi cha usajili mambo yanakuwa ni mengi na stories zinakuwa ni nyingi, lakini kupitia Bongo One Media utaweza kujipatia stories za ukweli na uhakika na taarifa ambazo zimethibitishwa. Tunakukumbusha kwamba timu ya Yanga Sports Club bado hawajamaliza katika masuala ya kiusajili, bado wanatambulisha mchezaji mmoja badala ya mwingine, huku wakisikilizia upande wa watani zao wa jadi ni kipi watakwenda kukifanya. Kama tunavyojua kwamba Yanga kila wakati wa usajili wanahakikisha wanafanya usajili wa maana, kuhakikisha wanasajili usajili utakokuwa ndani ya malengo yao, na ndio maana katika misimu hii miwili wameweza kufanya vizuri kabisa, na hapa ni kwa sababu ya vikosi ambavyo wanakuwa navyo katika msimu husika, hasa katika masuala ya kiusajili. Msimu huu kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshaachana nao na kuna wengine orodha kubwa inayokuja wataachana nao na kuna wengine watakuja kusajiliwa. So hawasajili wachezaji wengi, ila wanasajili wachezaji kulingana na uhitaji wa timu na kocha ni nani anamhitaji katika sehemu fulani kulingana na kile ambacho alikikuta kwa ripoti ya mwalimu wa mwanzo. Tunafahamu kwamba Yanga walikuwa na kocha Nasreddine Nabi, lakini kwa sasa wana kocha mwingine ambaye anatokea katika taifa la Argentina, Gamondi ni kocha mpya wa Yanga, huku Nasreddine Nabi kutoka Tunisia akawa ashaondoka, lakini aliacha profile ya ni nini kinahitajika. So kupitia profile ambayo aliacha ameandaa Nasreddine Nabi ndiyo atakayetumia kocha mpya, huku naye akiangalia ni mahitaji gani yanahitajika katika msimu wa kimashindano, huku tayari akiwa amepewa ripoti nzima ya matokeo na mwendelezo wa timu jinsi ilivyokuwa na mambo mengine kama hayo. Leo majira ya saa 9 na dakika 45 alfajiri au saa 9 usiku, usiku wa kuamkia siku nyingine, tunaweza kusema kwamba Yanga Sports Club wanakwenda kumtambulisha mchezaji ambaye anakuja kukupa data zake zote. Kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram, Yanga Sports Club wameposti taarifa ambao wanasema hivi: mwamba huyu hapa Yanga Sports Club. Kupitia Instagram Live saa 9 na dakika 45 alfajiri usiku, wanakuambia usikose, Yanga Sports Club wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya. Kupitia post hiyo, comment za wadau ni nyingi sana, basi nami nitaomba nipite nazo hizo comment kisha nikujuze ni nani anakwenda kusajiliwa ndani ya timu ya Yanga majira hayo ya saa 9 na dakika 45 usiku. Kikubwa endelea kuifuatilia Bongo One Media kupata taarifa za ukweli na uhakika. Anaitwa Petit Man wa Kuacha anasema hivi, mwendo wa series. Anaitwa Mr Mwanya anasema silali. Anaitwa Meku Mjanja anasema hivi, bora mmeposti Simba wakiwa wamelala. Anaitwa Official Romeo 255 anasema hivi, da, kwa hiyo tuweke alarm. Lakini pia anaitwa Yeriko Nyerere anasema hivi, usiku wote huo mnaroga. Anaitwa Matunda 3 anasema hivi, hapa inabidi niweke alarm o'clock ili twende sawa, vinginevyo tutakosa ili tukio la mwamba. Lakini pia komenti nyingine anaitwa Envision anasema hivi, nakula movie hapa huku nasikilizia huo muda fresh tu. Simon Ndoto anasema hivi, our time now. Anaitwa Ujugu hapa anasema hivi, mida ya majini kurudi kulala hiyo, ngoja apooze kama Aziz Ki. Anaitwa Hamduni Yanga Sports Club anasema hivi, kama ulali mpaka tutangaze mchezaji mpya, gonga like kisha comment. Anaitwa Musa Mweblania anasema hivi, tutakuwepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, amen button. Lakini pia anaitwa Caps Thomas anasema hivi, leo KB Msondo Ngoma, kwa hiyo wanatabata tutakesha. Anaitwa Ibra 22 anasema hivi, wanga wabaya. Anaitwa Mnyepeson anasema hivi, itakuwa ni mapokezi ya kocha wetu mpya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anaitwa Amlahuru anasema hivi, ukute hadi Mo naye ametegesha aram baada ya kuona posti. Anaitwa Dickson Sound anasema hivi, bora hii mida wapenga makamasi wote watakuwa washalala. Anaitwa Ayamire 80 anasema hivi, mkiona tuna usingizi kidogo mnaleta jambo ili tusilale, haya tunyosheni basi. Haya sasa twende kumjua Ni nani anakwenda kutua ndani ya YANGA anayetambulishwa majira hayo ya saa 9 na dakika 45 usiku. Kama nilivyokujuza taarifa za mapema, ni mchezaji kutokea katika timu ya IVORY COAST, mchezaji mwenye profile kubwa anayefahamika kwa majina ambayo nilikutajia mwanzoni, lakini nakutajia tena na tena. Anaitwa SANKARA WILLIAM KARAMOKO. Ni mchezaji ambaye amezaliwa Novemba 9 mwaka 2020, mwaka 2003, mwenye umri wa miaka 19. Ni kinda huyu kabisa, na akiwa na uraia wa Cote d'Ivoire. Position ni center forward. Takwimu anazo za kutosha na mambo mengine tutazidi kukujuza kulingana na tunavyopata taarifa. Ndio mchezaji ambaye anatajwa kutambulishwa majira hayo ya saa 9 na dakika 45 alfajiri ndani ya klabu ya YANGA. Usajili huu unaupa big yes au big no? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.